Dabi itarudiwa na timu zote mbili zitachezwa. Zote watapangiwa siku na watacheza. Hiyo nimekupeni mimi kama DC, mamlaka sauti. Wakikataa mje mnipige mawe mpaka nife. Mimi hapa. Yaani dabi tarehe itakayopangwa, tunasubiri TFF na bodi ya ligi ikae, ipange tarehe. Alafu mniambie kama kuna timu haitaleta timu uwanjani.
Okay.
Mtaniambia.
Okay.
Ndio utajulikana wao na mimi nani mkubwa.
Okay. Sasa timu si ni kubwa kuliko wewe Mwijaku?
Si ndio maana nimesema sasa tuone kama wao wakubwa kuliko ni timu, wasilete timu. Wakileta timu maana mimi ni mkubwa kuliko wao. Itapangwa dabi.
Mbona kama kuna kitu unaficha hivi Mwijaku, unakijua?
Nakwambiaje, dabi itapangwa na timu zote mbili wataleta uwanjani na watacheza. Tupo hapa leo. Wasipoleta timu zote mbili mnipige mawe mpaka nife.
Wewe ni shabiki pengine kwa niaba ya mashabiki wengine. Hili kugusa kwa namna gani kwamba timu
Mimi haijanigusa kwanza nimefurahi.
Sema shabiki wa Kolo kwanza. Ah, wewe kwanza shabiki wa Kolo. Sema shabiki wa Kolo.
kwa timu
Mimi nimefurahi kwa sababu tunatakiwa mpira upige hatua.
Eh.
Huu mambo madogo madogo haya, mambo ya kijinga kijinga yasihusishwe na mpira. Yaani lazima kuwe na misingi na sheria ya timu ziheshimike. Yaani unapokuja kwenye swala la football unatakiwa machawa au wapumbavu wakae mbali. Umeona, huwezi kukaa unatuma vipi vijana wazuie timu kwenda kufanya final touch ya mazoezi kwenye uwanja? Wao ni kina nani? Eti tumetumwa na mamlaka muingizi timu. Who are you by the way? Sasa ili kuleta heshima mpira, mimi na nimpongeze Salim Try Again. Salim Try Again alisomea mpira na anajua kanuni za mpira. Ndio maana aliitisha akawaambia jamani, bodi ya wakurugenzi ya timu ya Simba akawaambia nisikizeni, naijua sheria na ninajua namna gani hapa haki yetu ipo. Tusipeleke timu. Sasa ndio mtajua tuna viongozi wa aina gani. Mtu unachukua basi unacheza mafuta, kuna watu hawajafuturu. Ile hela kutia mafuta kulipeka buni, si bora wangepewa watu wafuturu.
Lakini Mwijaku, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu hapa nchini, Yanga hapana, sio hiyo.
Usinipe mambo ya kikao cha masaa 72. Yes. Sasa wewe ndio unasema ni maamuzi ya mtu. Wana adhabu yao ipo, lakini maamuzi ya timu sasa. Kwa sababu tumeliona hili ni kubwa. Na ili kukomesha Simba sote inataka kukomesha. Simba ndio watu wa kwanza ambao walifundisha watu kujaza uwanja full house wetu 60,000 pale. Simba ilifanya hivyo na timu zingine zikaiga. Sasa Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kukomesha upumbavu, ujinga, uchawa kwenye football. Na hii ndio wanaenda kukomesha kupitia Simba. Kama itajirudia tena hapa katika nchi, basi Simba isiwepo. Yaani umeona tukio lilifanywa na Simba, maamuzi ya kutokupeleka timu haitojirudia kwa timu yote, hata Mtibwa Sugar haitajirudia kwa sababu Simba yoyote haijui, kwa sababu
Hata Azam.
Ah, si utaratibu huo hatuna.
Simba inapanga utaratibu. Hao wanajielewa bwana.
Si hatuna huo utaratibu.
Mbona mja Yusuf kanyoka. Kwa hiyo niwaambie itapangwa tarehe. Sasa hivi nasikia kuna minong'ono, hatupeleki timu, wanajisumbua tu, wanachangamsha mtandao wa kijamii. Lakini ninakuhakikishieni mimi niko hai leo. Tarehe ikipangwa, bodi ya ligi wakikaa TFF wakitoa ratiba yao ile mbwa, watani wa jadi mtacheza tarehe fulani. Timu zote mbili zitaleta mechi, zitaleta timu uwanjani na watacheza.
Okay,
Huyu Mwijaku mkimpiga.
Tuliona unamwambia Aziz Ki tena kwamba huwa unapiga za mbali ili aifunge Simba.
Yes, ukiwa huwezi kwenda kinyume na shemeji. Huwezi kwenda kinyume na shemeji, huwezi kwenda kinyume na shemeji. Huwezi kwenda kinyume. Dadangu kaolewa pale, unataka nimuuzi shemeji?
Mwijaku, tuzungumzie game ya leo. Uko upande wa Warehouse au kwa Konde Gang?
Game ya leo. Ah, mimi siwezi kuwa warehouse. Warehouse kwa tajiri yangu kweli, lakini leo nipo kwa Konde Boy, tajiri namba 1.
Na ukitabiri unahisi wataondoka ngapi ngapi?
Labda Harmonize asicheze. Akicheza mtu anapigwa 5-6 hapo.
Unaamini sana kwenye kipaji cha mpira cha Harmonize?
Vibaya mno. Na ndio Harmonize akishindwa muziki amekuja kwenye mpira. Sasa mwambie akishinda muziki anaenda kwa nini? Ataanza kuimba nasema nao mama nasema nao.
Sasa Mwambino kaingilia wapi?
Ah, nimekwambia, nimekutolea mfano. Harmonize akishindwa muziki anarudi kwenye football na Azam anamsajili.
Mbona bosi wako alishindwa hapo?
Nani? Hali hajashindwa, hali ipo vizuri, kacheza hadi Coast.
Timu yao imeshinda.
Iko vizuri. Sasa ushasema timu anacheza peke yake.
Sasa yes ndo captain kabisa.
Ah, basi wewe hujui mpira basi. Hujui mpira. Mpira ucheze peke yake au sio?
By the way, inabidi pia mwaulize ma celebrities hao ambao ni ma-captain wa hizi team. Ukimtoa Ali tulimlazimisha kutoka mechi ya Crown. Sawa eh? Mtu mwingine ni Abdu Kiba. Mimi ni kocha wa Kings Music. Sawa, tunacheza kesho na Cloud.
Na Clouds.
Yes.
Mapema sana uwepo hapa.
Ehe. Celebrities wengi dakika zao ni 5, 7, 10 mwisho.
Jana kama Mario kada 7:30.
Kwa nini? Hebu waulizeni hili swali, imekuweje? Na wao wanafanya sana mazoezi ya pumzi kwa ajili ya vifua vyao, kuimba na kufanyaje.
Umu uroto. Uroto hamna.
Kwa nini mpira umekuwa mgumu kwao ukimtoa Ali peke yake? Celebrities wengine wote wameshindwa kumaliza. Labda kina
Unampendelea rafiki yako.
Ali anacheza mpira kacheza mpaka Coastal.
Kiredio. Ya sasa tunazungumzia A-list. Mbona Kipotoshi kamaliza mechi. Meja Kunta walimlazimisha kutoka kwa sababu wana train kila siku. So kama tumechagua kulifanya ili kuwa jambo la kijamii na tumeona impact yake kwa sababu watu wanakuja wengi, I think wanatakiwa pia kuutilize hapo. Haya mazoezi wanaofanya hao kwa ajili ya sauti, kwa sababu lazima kuna kukimbia, kutumia ma treadmill, pumzi iwe imejaa kifuani, basi na huku uwanjani, kwa sababu music, football na vitu vyote ambavyo vinakutanisha jamii kwa ujumla vina impact yake na watu wanafurahi kuwaona, so we need to see them more often uwanjani.
Pumzi.
Oh yeah. Leo unashabikia timu gani hapo?
Ah, leo niko na mwanangu Konde.
Konde Boy.
Piga mniue.
Ili kombe anaweza akachukua Kings Music ambao hayupo King wala hayupo Konde.
Wanaweza akachukua Kings Music ambao wanacheza kesho na Clouds. Lakini leo nipo upande wa Konde. Tunampiga Warehouse. Jumatatu nipo upande wa Kings tunampiga Clouds. Mtondogo nipo upande wa Crown inampiga nani huyu? Inampiga yule tulicheza naye alicheza nani siku ya kwanza tulicheza nao nani sijui.
La Matata.
Kwa kila sehemu nipo na upande wangu.
Wapi ambako tajiri yako alifeli sana hadi akafunga tano?
Unitoe. Sasa vijana wa hovyo UTI mwashika watoto wamekaa miguu inakufa ganzi. Mpaka nikamwambia tajiri niingie mwenyewe.
Kwa tajiri ndo ana UTI.
Tajiri ana UTI, wale vijana wengine kina Juma hayo wana UTI imewajaa.
Neno lako la mwisho kwa Konde Boy?
Of course tukaze, tunyooshe, mashindano ni mazuri yanafuatiliwa, nimeambiwa watu wa juu kabisa wanafuatilia, watu wazito. Kwa huenda zawadi zikaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe makampuni mengine, mashirika mengine yanayotaka kuwekeza na kutoa zawadi, huu ndio wakati wao, wanipigie simu tuone namna gani brand zao tunaweza kuzitangaza hapa, lakini namna gani opportunity yao kukutana na ma celebrity, mastaa wote wa nchi wako hapa.
Oh yeah.
Jana nimepokea ujumbe wa maombi Mwambino naomba kuhudhuria, nikamwambia you are warmly welcome, milango iko wazi.
Diamond anataka kuhudhuria.
Kaomba jana, kaomba DC naweza kuja.
Anakuomba wewe, wewe kama nani?
Kwa nini si baada ya kumuona sasa mimi ndo msemaji wa mashindano. Unauliza hata mimi kama nani? Mimi ndo msemaji wa Samia Cup. Mimi hapa nimemwambia njoo, milango iko wazi, hata ukiwezekana kama unataka timu nikupe utacheza, utacheza.
Kwa hiyo umeruhusu aje?
Tuone uroto ulivyoisha.
Hivi kwa nini hakujiunga before kwenye haya mashindano?
Uoga wa maisha. Ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga na mjanja mjanja vitu hivi huwezi kuleta kunyooka. Maana hapa tunataka mtu alionyoka. Mpira unajua unajua, hujui hujui, full stop. Ndevu za kitajiri zitakuwa zile ndugu yangu. Ndevu ya kitajiri itakuwa ile. Ndevu ya wewe unajua ndevu ya tajiri? Tazama hii, ina mushroom. Unajua mushroom?
Ina uyoga.